Sasa tuelekee kaunti nambari 29, kaunti ya Nandi, ambako kule wakazi wanasema kuna barabara hii ya Himaki hadi Nandi Hills haijawahi kukamilika tangu ianzwe kujengwa jamani, ama kukarabatiwa. Lakini sasa wanasema wakazi wanafaa, barabara hiyo inafaa kuboreshwa ama kujengwa kabla ya uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Hebu tumsikize Kenrob anasema nini kuhusiana na taarifa hii.
2022 kurudi huku pale nyuma, sisi tulikuwa tumeumia. Pesa budget ya barabara ilikuwa inawekwa, lakini sisi kama wakaaji wa Nandi hatukuwa tunapata hiyo pesa yote, lakini kwa sababu ya uwezo wa rais tangu 2022 tumeona barabara hii kwanza ya Nandi Hills, zingine zile ya Mukundoi ndio zimeanzishwa. So naweza kuambia kwanza ya kwamba budget ya barabara ya rais na Kenya mzima na wakaaji wa Kenya mzima imeweza kushughulikiwa.
Tukipanda mimea inakuanga tunakuwa na changamoto kubwa ili kufikisha vifaa vyetu kwa wanunuzi inakuwa ngumu, na kila mwaka wanaotoa ahadi ya kuweka budget wazidi kutuundia hizi barabara juu hata kwa majani chai lori inakuanga na changamoto kubwa, majani ifiki kwa wakati inafaa.
Magari makubwa ambayo kama magari transit inaweza kupita ndio ifike Nandi Hills Town, inabidi ifike Kapsabet Town, alafu irudi ipitie ile njia ya Kapsabet irudi Nandi Hills Town, ambapo wangepita hapa ingekuwa shortcut karibu sana. Ina waste karibu kilomita 20, zaidi ya 20. Hii barabara tumehangaika sana kwa muda, lakini rais alituahidi hii barabara itakamilika kwa muda mfupi. Ni kwa nini imechelewa sasa hivi?
Contractors wako slow, wanaunda 1 kilometer 2 months, 2 1 kilometer 3 months. So tunaomba contractor aweze kuangalia juu tunaumia, mafuta iko juu na barabara tena ikuwe mbaya, hapo tutaumia kama Wakenya, na tunaomba serikali iweze kuangalia hapo sana.
Sisi tumekuwa tukihangaika kwa miaka mingi, kwa muda mrefu sana kutoa chakula zetu huko reserve kufikisha kwa barabara. Tumekuwa na challenge ya barabara, lakini kwa saizi chakula zetu inafika kwa market kwa njia safi sana, sababu barabara ni safi. Hata sisi tukienda Nandi Hills town kule barabara ni safi, tunafika huko Nandi Hills kwa njia rahisi sana.
Tunashukuru sana rais wetu mpendwa Ruto kwa kututengenezea hii njia. Hii njia imetuokolea sisi wanabiashara, tukiitisha vitu ya biashara inaingia kwa duka kwa urahisi, tunaingia kwa soko na tunarudi mapema, tunauza vitu yetu kwa biashara.